Je, wajua kwamba takriban asilimia 20 ya wanandoa wanajaribu kupata mtoto na wanakumbwa na changamoto ya kushika ujauzito? Kati ya idadi hiyo, asilimia 15 hutakiwa kutunga mimba nje ya tumbo ya mwanamke, yani in vitro fertilization, ila wengi wao wanakosa kutokana na gharama ya juu ya mpango huo. Leo katika makala yetu ya Kona ya Afya, Ruth Samuei anaangazia jinsi IVF hufanyika na sababu ya kufanya wanandoa kupata shida ya kushika mimba ni ipi? Tazama.
Changamoto ya kushika mimba kati ya wanandoa hutambulika baada ya mwaka mmoja wa kufanya tendo la ndoa bila mafanikio. Baadhi ya sababu zinazoleta hali hii kati ya wanawake ni pamoja na kuzibika kwa njia ya kupitisha yai la uzazi, nyumba ya uzazi iliyo na shida na utumizi mbaya wa dawa za mpango wa uzazi.
Sexually transmitted infections, gonorrhea, syphilis, and so on, can actually cause the blockage up here. We can also have certain bacterial infections, like we call them chlamydial infections, that can come and cause blockage here. Because what infection does is it results in some thick fluid forming, and that thick fluid solidifies inside the tube. Sasa mayai haiwezi pass through.
Na katika wanaume, nini huchangia hali hii?
Either the sperm is not being produced in sufficient amounts, they are not able to leave the testes and get to the vaginal canal ili ziswim ziende zicause fertilization.
Utafiti waonyesha kwamba asilimia 20 ya wanandoa katika jamii wanakumbwa na changamoto hii. Daktari Nondi anaeleza kwamba kati ya idadi hiyo, asilimia 30 ya wanawake kwa wanaume huwa na changamoto.
Both male and the female have got almost, they actually equal contribution to issues of fertility. So this 40% is unknown.
Kuzibika kwa njia ya kupitisha mayai ya uzazi kwa mwanamke huwa ni changamoto kuu zaidi.
We discourage surgeries that are aimed at removing the blockage because they don't work most of the time. We have to advise the mother and the couple alternative treatment, which in this case is IVF.
Na je, gharama ya matibabu?
They're around 400,000 to 500,000, then limits many people who would ideally want to have IVF, but they cannot. Out of 10 who require, maybe around 2, 3 are able to afford.
Taratibu ya kutoa mayai ya mke na manii ya mume kisha kuunganisha na baadaye kurejesha kwa nyumba ya uzazi huchukua takriban muda wa siku 17.
We harvest the eggs of the lady now, and then we go to the man and we also get the sperms from the testes of the man. So that sperm and the egg are then mixed in a special lab. We call it embryology lab.
Hata hivyo, sio taratibu zote za IVF hufua dafu.
Every time IVF is done, there is no guarantee. Our success rate as a country in Kenya here is about 70%, meaning that 7 out of 10 couples who come for IVF will succeed.
Ila wasemavyo, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, kuna matumaini ya kujaribu mara zaidi ya moja.
So there are some patients who succeed on their second attempt, others on their third attempt, and occasionally on their fourth attempt.
Ruth Sarmui, NTV, kaunti ya Nakuru.